Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Haina shida. Gari inabidi zitufuate, sio? Kuna kurudi hapa wenyeji wenye ratiba tunaenda tunarudi ama hapana?
Tunakupa pole kwa maumivu yako, lakini tunakupa pole kwa kukuvamia kwa ratiba yetu hii haikukusema upesi, lakini upo ndani ya ratiba japo hakufika mtu mapema. Ugeni huu ni wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Alhadi bin Musa Salim, ambaye amekuja kutembelea, lakini alikuwa na mwaliko wa ziara ya Msanga Mkuu jana, lakini pia amefuatana na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Sheikh Abdallah. Nimepata ile lafudhi yake wakati ule akijitaa Sheikh Abdallah bin Musa Mwaipaya. Nilipenda ile ulivyotukuza Abdallah. Lakini na viongozi wengine, naye katibu wa mkoa wa Baraza la Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mtwara, naye katibu wa mkoa ambaye unamfahamu ndugu yako siku zote, unaye hapa ambaye afanya kazi sana na Sheikh wa mkoa, na viongozi wengine wote unaona hapa. Nadhani mkurugenzi unamfahamu, alikuwepo kwenye mazishi wakati ule. Mama hapa unamfahamu, alikuwepo kwenye mazishi wakati ule, ambaye ni balozi katika mambo ya amani duniani. Sheikh Musa unamfahamu siku zote, hata kama utamwona kama bohola, lakini huyu ni Musa tu. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Maridhiano, na leo hapa na nafasi nyingine niliyokuja nayo hapa leo ni katibu wa baraza ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania wilaya ya Mtwara kwa uteuzi maalum ulioteuliwa na mwenyekiti kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ratiba yetu fupi kabisa, Sheikh alitamani kwanza kuone mzee na familia ya Sheikh Nurdin, afanya naye kazi kubwa sana wakati wote, yeye akiwa Sheikh mkoa, lakini alikuwa rafiki yake, akatamani aone familia yake. Alhamdulillah ndio imefika. Lakini pia akatamani akaone kaburi lake, na inshallah tukitoka hapa tutakwenda makaburini Mungu akipenda. Kwa hiyo kwa ufupi nisema kwamba huyu ni Sheikh Muhammad Nasor, baba yake Sheikh Nurdin. Huyu ni mmoja katika watoto wake Sheikh Nurdin, na huyu ni mtoto wake mmoja katika Sheikh Nurdin. Nadhani baada ya kusema hayo ni kwa mwenyekiti sasa uchukue nafasi hapa, tutafanya dua, lakini baada ya kumtaka Sheikh kama anachokusema, lakini kabla ya Sheikh anaweza akasema mkuu wetu wa wilaya, mtumishi wetu, ndugu yetu, mpenzi wetu, na leo ndo mguu kwa mguu. Ofisi yako na kuahidi mguu kwa mguu kwenye kazi ya maendeleo na amani ya nchi yetu.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mzee wetu mzee Muhammad Nasoro, mimi mwanao unanifahamu, Muhammad Salim Lidonge. Sasa hivi nimekuja hapa kwa sura nyingine, ni mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Mtwara. Tusichukue muda mrefu kwa sababu Ijumaa iko mbele yetu. Kabla sijamkaribisha mwenyekiti wa taifa, kwanza nimpe mkuu wa wilaya akusalimie kwa karibu, kisha tumkabidhi shekhe amalize maongezi, kisha tufanye safari. Karibu.
Asalamu alaykum Sheikh. Kama ulivyoambiwa Sheikh, mimi naitwa Abdallah Mwaipaya, mkuu wa wilaya hapa sasa. Na nina mwezi tangu nimefika hapa, na uzuri kwamba hapa mimi ni jirani yako, ni mbele tu hapo ndo nakoishi. Kwa madam nimefika hapa nimefurahi, imenipa na mimi ufunguo wa kuweza kupita hapa na kwenda kusalimia, basi nikapata na dua hapa kila wakati nitakapokuwa napita na kupata nafasi. Kwa hiyo nimefurahi kukuona, lakini pia nimefurahi kuja kujitambulisha kwako pia.
Na hii imekuwa ni wanasema kama vile umeteleza na ganda la ndizi. Nimejikuta niko hapa tu ndani leo. Asante sana, na naamini tutaendelea kuonana, tutaendelea kutembeleana, kujulia hali pia. Karibu sana. Asante sana.
Naye katibu wangu hapa, rafiki yake mkubwa huyu Sheikh marhum Profesa Sheikh Mangochi, na yeye tu akusalimie kwa uchache tani ya sekunde moja, kisha tumpe mwenyekiti.
Asante, asante. Baba, nafurahi kukuona na Mungu akutunze, akulinde, akupe maisha yenye furaha. Amen.
Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baba yetu Sheikh Muhammad bin Nasir hafidhakallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi. Leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kukutembelea. Nimetoka Dar es Salaam kwa lengo la kumzuru Sheikh Mangochi pamoja na shughuli nyingine za kikazi ambazo yeye alikuwa ni mwenzetu katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Nimefanya naye kazi BAKWATA kwa miaka mingi, nikiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwa Sheikh wa mkoa wa Mtwara. Mimi nilimtangulia kwa miaka mingi. Maana Dar es Salaam mimi nimekaa ushekhe wa mkoa miaka 15 takriban au 17. Baadaye naye akawa shekhe wa mkoa, tukafanya kazi nyingi. Lakini pia yeye alikuwa ndo mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Mtwara. Lakini pia alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, alikuwa ndiye mshauri wa mambo yote ya kijamii JMAT Taifa. Kwa hiyo ni mwenzetu sana. Kipindi cha msiba wake mimi nilikuwa Saudi Arabia, nilikuwa Maka hija, sikuweza kushiriki. Lakini nilitoa maelekezo, uongozi wa makao makuu ulisimamia matibabu yake mpaka dakika ya mwisho anafariki, na hatimaye pia walikuja hapa kwa kushirikiana kina Lutfi na wengine, na hatimaye wakamzika kaka yetu shekhe wetu Sheikh Mangochi. Kwa nikasema leo katika ziara hii tutakuja kumtembelea, na nimebahatika au nitabahatika, nilipokuwa Lindi nimemtembelea Sheikh Suleiman Gorogosi ambaye pia alikuwa ni mwenzetu katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini na leo tutamtembelea na kumzuru Sheikh Mangochi. Kwa hiyo tumekuja kumwombea Mungu, na hapa tutamfanyia dua maalum kumwombea Mungu, pamoja na kitu kichache ambacho tumekuja nacho kama rambirambi za wana JMAT, ambapo tumeona pia tukukabidhi leo. Lakini kwa ujumla wake kwamba Sheikh Mangochi ni kiongozi ambaye hatasahaulika, si Mtwara tu bali Tanzania. Alitumika katika nafasi nyingi katika utawala wake. Alikuwa ni mtu mcheshi, mtu mtanashati, mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa kheri sana. Kwa hiyo tutaendelea kumwombea. Na nafasi yake hapa kwa JMAT ndiyo ameishika kijana wako Muhammad Lidonge, ambaye bila shaka utaendelea kumpa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, mimi nipige fatha na nimwombee dua moja kwa moja, alafu baadaye tukabidhi kile tulicho nacho. Biniyatin maghfirati lahu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bihaqqi al-Fatiha wa bi sirri al-Fatiha wa bi barakati al-Fatiha اغفر شيخنا نور الدين بن محمد منغوتشي ووسع له في قبره وارحمه وعافي وعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. فإن كان محسنا فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران من يومنا هذا إلى يوم الدين.
Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Hebu naomba ile baraka yetu tukabidhi kidogo.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Kichache angalau sadaka yetu. Allahumma salli wa barik alayhi. Allahumma salli wa barik alayhi.
Wa barik alayhi. Kaumbwa nadhifu wa barik alayhi.
Allahumma salli wa barik alayhi. Allahumma salli wa barik alayhi.
Kitumwa wa barik alayhi, kaumbwa nadhifu wa barik alayhi.
Allahumma salli wa barik alayhi. Allahumma salli wa barik alayhi.
Usitie dhanna wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kweli wa barik alayhi.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Allahumma salli wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Katibu, tuingie kule.
Ikhlas 11.
Abdallah Mangochi.
Allahumma
Sheikh Nuruddin bin Abdallah Mangochi.
Allahumma
Sheikh Nuruddin bin Abdallah Mangochi.
Allahumma
اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا. اللهم ابدله دارا خيرا وأهلا خيرا زوجا كريما.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة واجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ratiba yetu ni kwenda msikitini kama muda uko mzuri. Moja kwa moja msikitini.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.